Ndo kama ndugu mtangazaji, unaona, nilikuambia mimi ni mlevi, ni mlevi sana sana sana. Na ninavyosema mlevi, so si kana kwamba mlevi wa haya mapombe, hapana. Ni mlevi wa TV, mlevi na wa redio, yaani hivyo vitu sana.
Unapenda sana.
Mi ndio maana nikasema mi ni mlevi.
Kwa hiyo unapenda kusikiliza radio na unapenda kuangalia TV.
TV. TV napenda kuangalia kama nimeshamaliza taarifa habari, nikaangalia taarifa habari huko kwenye chaneli mbalimbali ya ITV, TBC, unaona, nikaangalia sehemu mbalimbali, nakuja na redio nimeshasikiliza taarifa zangu za habari. Mimi napenda kusikiliza taarifa habari, matukio. Nikimaliza hapo pamoja na simu, nimesahau. Nikishamaliza hapo, napenda kuangalia sasa, kuangalia bongo movie, vituko vituko, comedy. Maana mimi kama uliona kule, mimi ni mtu wa comedy, vituko, unaona.
Sasa kabla hujaelezea, hujaingia ndani zaidi kwenye talent ama vipaji hivyo vyako. Monica, ilikuwaje mkakutana na Monica? Yaani mlikutana vipi na Monica ambaye kwa kweli umesema amekuwa na msaada mkubwa sana kwako? Amekuwa karibu na wewe, amekusaidia vitu mbalimbali, chakula vile vile, na amekuwa karibu na wewe akiwa anakusaidia kwa karibu sana. Mlikutana naye vipi Monica?
Monica tulijuana naye kipindi hicho mimi ndivyo ndio nilianzia maisha, nilikuwa nakaa kuna sehemu kule nilikuwa nakaa pale. Tulikuwa tunaishi mimi na jamaa mmoja hivi wa Kichaga, tulikuwa tunakaa wawili. Yeye kitanda chake huku na mimi naweka pale godoro chini, ndio ilikuwa tunakaa hapo. Nikipita pale tunaona namsalimia, alikuwa ni dada ambaye alikuwa nilitokea kumpenda, unaona. Nikampenda, nikamtongoza kipindi hicho, ndugu mtangazaji. Na yeye akaja kunikataa, akaniambiaje? Alinikubali baadaye akaniambia unajua wewe mimi niki nani na wewe utanisumbua. Nikamwambia kivipi? Akaniambia wewe, unaona. Sasa kulikuwa kuna wengine kule kumbe ananisema pembeni, wanasemaje, yule kaka yule rangi yake weusi wake nimempenda, ni handsome boy weusi wake sijui nini. Kumbe ile ikamtachi, akaniambia wewe hapana, unaona. Akaambia utakuja kunisumbua. Nikamwambia hapana, mimi mwenyewe najitambua, mimi si tapeli wala mwizi, unaona. Maadamu nikiwa na wewe nitaona ndio wazuri, lakini wewe ndio mzuri zaidi. Ikaenda ikawa nampembeleza hivyo tu, nikaamua tu basi, tukaamua tu kuwa marafiki. Tuna urafiki wa miaka mingi, unaona.
Kwa hiyo alikukatalia mahusiano ya mapenzi.
Lakini mpaka leo tunaitana mpenzi, nasema mpenzi wangu.
Na wakati huo unamtongoza Monica, ilikuwa tayari umeshajua hali yako ya kiafya au ilikuwa bado?
Nilikuwa najijua tayari. Na yeye mwenyewe anajua hali yangu, anajua.
Na yeye pia alikuwa anajua.
Naye anajua hali yangu.
Na unafikiri labda ndio sababu alikukataa?
Hapana, hakunikataa kwa ajili ya hiyo hali. Yeye alinikataa kweli, kulikuwa kuna shobo, unaona? Unaona kipindi hicho, kweli kipindi hicho mtangazaji, nilikuwa niko smart sana, unaona? Mimi nilikuwa niko smart, nilikuwa najipenda sana. Unajua ukijipenda ukiwa uko smart, ndio mtu anakuona kama vile handsome boy. Kumbe ni ile smart, unaona? Kumbe mimi ni mtu wa kawaida tu, unaona? Ni mtu wa kawaida, naye alikuwa anajua, unaona? Na naye alikuwa ananipenda kutokana mimi ni mfuasi na meza dawa vizuri, sababu kipindi hicho nilikuwa na meza ya ARV mara 3 kwa siku. Unaona, naenda kuchukua kila mwezi. Na alikuwa ananipenda, alikuwa anaona mimi nazingatia, mimi kile muda tu nazingatia, ni muda tu ndo akanipenda.
Alikuwa anajuaje kama ulimwambia?
Si nilikuwa namuelezea.
Ulimwambia kuhusiana na hali yako ya afya?
Nilimuelezea. Akaambia nikamwambia tu usione hivi, akasema nimekupenda kwa kuwa ni mkweli. Unaona? Akaniambia kwa kuwa ni mkweli unajimwagika. Nikamwambia sasa nifichia nini? Kwani ndugu mtangazaji, kipindi hicho nina kakitambi. Unaona, nina kamwili, unaona? Ndo akanipenda. Tukapendana, lakini
Lakini akasema basi mimi nitaendelea kukupenda lakini tusiingie katika mahusiano. Kwa hiyo hamkuingia katika mahusiano ya kimapenzi lakini mkaendelea kuwa pamoja.
unajua mtangazaji, naomba huko tusiingie sana kuhusu eti tuliingia au la.
Au hamkuingia? Kwa hiyo kwa tusiingie.
Tusiingie. Tuongee tu tulipendana, unaona, lakini mpaka sasa hivi bado tunapendana, tuko ni marafiki, tunapendana, ananipenda na mimi nampenda.
Bado mnapendana. Na anakusaidia.
Hata hapa sasa hivi nikimpigia simu utaona mwenyewe anapokea, namuita baby, mpenzi wangu, nasema vipi baby, unaona? Nikimwambia vipi leo msosi, ndio nilikuwa nataka leo nije nimuulizie, unaona? Sasa kuna siku ngapi hizi, siku mbili sijaniletea. Sasa nilikuwa na chakula kileta na kutumia na kuweka mpaka siku 3 4. Kama kuna maandazi hivi alikaa humu na skonzi.
Mpaka ile sikonzi ilianza kutoa matandu nikaitupa. Unaona? Sababu vyakula aliniletea vingi vilivyopikwa, kila siku nikiamka nachemsha, napasha napasha.